Matokeo ya kusifu katika Roho. Nilikuwa natamani tufikie pointi hii hapa, halafu tusimame tukasifu Bwana. Matokeo ya sifa nzuri ikiimbwa. Kwa sababu sifa ni agizo, usiniambie leo sijisikii, usifanye sijisikii tu. Maadamu umeagizwa wewe sifu. Hata kama unaumwa, jitahidi. Hata kama uko kitandani umelazwa, wewe lala, lakini unasifu. Sijisikii leo kwa sababu nilikuwa na maombi ya siku mbili. Kama maombi yanazuia kusifu, afadhali usiombe. Sababu Mungu hajawahi kujipinga eti kwa sababu unasoma usisifu. Lazima Mungu asingeagiza tuombe, maana kama maombi ni kikwazo. Matokeo nitakuwa na donoa donoa. Jumapili tuliongelea tokeo mojawapo. Tukasema sifa ikisifiwa vizuri inaleta ushindi. Jumapili iliyopita tulizungumzia ushindi. Mungu anatenda, anaachilia. Tuliangalia Paulo na Sila wako gerezani wakati wanasifu. Tena Biblia inasema wakamwimbia nyimbo za kusifu, sio nyimbo za maombolezo. Niliwaambia kwa kawaida, kumbuka walikuwa gerezani mahali pa mateso. Ingekuwa ni leo na Jumapili mkaniambia, ingekuwa ni wewe ungekuwa unaimba dunia haina huruma. Lakini hawa jamaa wako gerezani, Biblia inasema wakawa wanamwimbia nyimbo za kumsifu. Tuwapigie makofi kina Paulo, watu wanaojitambua. Katikati ya changamoto ukisifu, unaruhusu Mungu ajifunue. Nikasema shida tunajiumizaga wenyewe. Ukiwa unapitia nyakati ngumu, ndio unachaguaga nyimbo hata za kusikiliza kwenye simu. Unamweka Rose nani Muhando yule. Nani Bukukwe, dunia haina huruma. Ili yani ndio kama inakufariji hivi. Dunia yani sababu uliumia, sasa hiyo nyimbo maumivu yenyewe kama inakufariji, hiyo ndio inakuua kwa taarifa yako. Wewe ukiumia,
Weka ile nyimbo inayosema yuko mfanya njia, yuko mfungua milango, yuko atoaye maji mwambani.
Sikiliza nyimbo kama hizo utaishi. Sasa wewe unaimba wale zile za kina Rose Muhando, walionizalisha wamenitoroka. Ndio unazisikiliza. E Bwana, maumivu yangu yamekuwa makubwa sana. Utakufa. Utakufa.
Katikati ya wafu wanaoishi wanamtukuza Bwana. Wewe mtukuze Bwana, utaishi.
Kwa hiyo Paulo na Sila wako wanasifu, vitasa vya magereza, milango ikafunguka, misingi ikatikiswa, minyororo ikalegea, lakini walikuwa na msifu Bwana. Matokeo ya kusifu. Mbele ya Jehoshaphat, mnafahamu Israeli, wakati wanasifu wa Israeli mbele ya maadui wao, wakapanga nyimbo. Nyimbo zao zilikuwa zinasemaje? Tunatuma moto uwalambe maadui zetu, tunatuma moto tuwachane chane, tuwapasue. Wala hawakuimba nyimbo za namna hii mbele ya maadui zao. Mbele ya maadui wakawa wanaimba nyimbo inasema hivi: mshukuru ni Bwana kwa kuwa, sijui ilivyoandikwa. Asema wakawa wanaimba nyimbo inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa fadhili zake ni za. Ina uhusiano nini hiyo jumbe? Yaani maadui wako pale wana mapanga, halafu unasema wala usemi moto shuka kwao, wala hamna. Wao wanamuio,
Come on, tukimuinua Mungu, come on, hallelujah.
Shida yetu siku za leo tunatengeneza nyimbo za tunatuma moto, tunatuma, tunashambulia, tunawameza, nyimbo zinapoteza nguvu.
Yesu alisema nikiinuliwa juu. Oh, hallelujah.
Angalia wakati wanasifu wale watu, Biblia inasema maadui wakawa wanafanya nini? Wakawa wanafanya nini? Hawakusoma Biblia. Wakawa wanageukiana wao kwa, yaani hebu fikiria tu wanakwenda kwa Vincent, halafu ghafla Vincent anaimba pambio, wanaanza kugeukiana wao kwa wao. Yaani wakati huko ndani unasifu Bwana, wale wachawi sita waliotoka Bagamoyo waliokuja kuanga wamefika kwa mtu anayesifu, wanaanza kulogana wao kwa wao,
Kwa sababu kuna nyumba ina sifa, wakageukiana wao kwa wao.
Wewe hujawahi kukuta kuna watu wanakusengenya, hawakupendi kabisa, wanakusengenya. Halafu ghafla unashangaa miongoni mwa wanaokusengenya alafu mmoja ndio anakuletea taarifa.
Yaani walikuwa wanakusengenya wote, halafu mmoja ndio anakuletea taarifa. Maana yake Bwana amewachanganya, wameanza kugeukiana wao kwa wao. Sifa ikisifiwa.
Lakini kikubwa sasa leo nizungumze ni baraka.
Mungu humwaga baraka. Andika, Bwana humwaga baraka. Sifa ikisifiwa vizuri, Mungu anamwaga baraka. Kwenye hili, kwenye kufafanua kidogo, ili kwamba itakusaidia, najua utasifu vizuri nikifafanua kitu. Mungu anapomwaga baraka. Kwenye ile pamphlet yangu ambayo nilimwambia mke wangu alisaidia kuichapa, nilisema hivi. Kuna kitu ambacho walimu wa jiografia wako wapi? Walimu hapa tunao 1, 2, 3, 4. Anyway, wote hapa tumepita, tumelisoma hilo somo. Hata kama ni kwa viwango vidogo vidogo, lakini jiografia wote karibu tumesoma. Mwalimu tusaidie, hivi mvua inakuaga ni nini? Ile mvua inayonyesha. Yale mawingu alafu baadaye mvua inanyesha. Yaani hii mvua inatokaga mbinguni tu, hii mvua ni nini? Ni matokeo ya eti mvua ni matokeo ya nini? Ya mvuke. Mvuke unatokaga kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mvuke unatokaga wapi? Chini. Mvuke ni matokeo ya nini? Kuna nini kinafanyika mpaka mvuke unatokea? Aha, miale ya mionzi ya jua. Kwa hiyo jua linapiga juu ya maji ama bahari ama hivyo. Halafu ile jua likipiga juu ya maji kuna mvuke unatengenezeka. Ule mvuke unakwenda wapi? Juu. Ukishafika juu ule mvuke ndio unatengeneza kitu kinaitwa nini? Mawingu. Halafu yale mawingu baadaye yanarudi kwetu yakiwa ni nini? Yalipanda yakiwa, halafu yanarudi yakiwa. Hata hamuelewi kama hii ni Biblia au hamjui kama ni Biblia ndio inafundisha hivi. Twendeni kwenye Biblia alafu naonyeshe vile ambavyo Mungu huwaga anageuza. Yaani inapanda ikiwa
Sifa inarudi ikiwa baraka, inapanda ikiwa vigelegele, inarudi ikiwa baraka, inapanda ikiwa miluzi, inarudi ikiwa baraka.
Hebu nisomeni haraka kwanza tuthibitishe kibiblia hivi kweli huwaga ni mvuke unaopanda ndio baadaye mvua inanyesha. Nataka tuthibitishe kimaandiko kidogo, alafu baadaye hebu nisomee Ayubu kwanza. Anisomee Amos 5:8. Kwenye eneo hili sikiliza vizuri ili sifa yako hakikisha unampa Bwana kilicho bora, ili ile sifa sasa inapanda ikiwa sifa, Bwana anairudisha, inamwaga ikiwa baraka. Mvua ni matokeo ya kinachotoka chini, lakini kikirudi inakuwa mvua. Inapanda juu, mvuke, unarudi mvua. Amosi 5:8.
Amos 5 mstari wa 8, Biblia inasema, mtafuteni yeye afanyaye Kilimia na Orioni, na kukigeuza kivuli cha mauti kuwa asubuhi, na kufanya mchana kuwa giza kwa usiku.
Nasemaje? Mtafuteni huyo
Yeye ayatiaye maji ya bahari na kuyamwaga juu ya uso wa nchi.
Yeye ambaye nini?
Ayaitaye.
Sio ayatiaye.
Yeye ayaitaye maji ya bahari
Yeye ayaitaye maji, anayaita kwa njia ule mvuke, ayaitaye maji ya bahari, alafu baadaye anayamwaga yakiwa nini?
na kuyamwaga juu ya
Sio mvuke tena, anarudisha yakiwa mvua. Kwa hiyo Mungu huyaita maji ya bahari, yaani anapiga mionzi ya jua, hivyo ndio ameyaita maji, alafu mvuke unapanda, baadaye anarudisha yakiwa mvua.
Anasema mtafuteni huyo anayeitaka mvuke, alafu anarudisha ikiwa ni mvua. Haleluya.
Sasa mchungaji, hilo andiko kwani labda tu unalilazimishia pale. Ndio tafasiri yake kweli. Nenda kitabu cha Ayubu 36:27. Ayubu 36:27. Malizia hapo ili tusimame tukamsifu Bwana. Uguse moyo Mungu ili tubarikiwe. Kwenye sifa watu wanapona tu. Yaani kwenye sifa majibu yako yanamwagwa tu yanakuja kwenye sifa. Ayubu 36 mstari wa 27 anasemaje?
Biblia inasema, kwani yeye huvuta juu matone ya maji.
Anasemaje?
Kwani yeye huvuta juu matone ya maji
Yeye huvuta juu matone kwa njia huu mvuke, anavuta juu matone ya maji.
yamwagikayo katika mvua kutoka kungeni mwake.
Anayavuta matone alafu baadaye yanamwagika. Jamani, hivi ndivyo walimu wanavyotufundisha ama sio? Hiyo ni Biblia. Sasa twende kwenye namna ambavyo baraka hizo ndivyo ambavyo na sifa inageuzwa kuwa baraka. Hebu twende Mithali. Twende Mithali 11:25. 11:25, alafu tumalizie Zaburi ili tusimame tukamsifu Bwana. Nimesema ni miezi miwili tutakuwa na hiyo, tutakuwa tunajifunza maelekezo alafu tunaingia kwenye sifa. Nataka miezi miwili Bwana. Mithali 11:25 inasemaje?
Biblia inasema nafsi ya mtu mkarimu
Itawandishwa.
itawandishwa,
Maana itanenepeshwa. Nafsi ya mtu mkarimu itanenepeshwa. Alafu
anyweshaye atanyweshwa.
anyweshaye hunyweshwa. Yaani yule ambaye hupenda kunywesha wengine na yeye atanyweshwa.
Sasa tunapomnywesha Bwana sifa, na yeye atatunywesha. Anyweshaye atanyweshwa. Haleluya, haleluya. Mwambie, piga bega la jirani yako, mwambie tumnyweshe Bwana sifa ili naye atunyweshe baraka.
Malizia kwenye Zaburi sasa, malizia kwenye Zaburi 67. Hilo andiko ndilo ninalolipenda sana. Lakini tunataka tuliangalie kwa lugha kwenye Biblia za Kiingereza. Mwenye Biblia ya Kiingereza tafadhali tutalisoma hilo andiko. Mwalimu wangu unatembea na ile Biblia yako leo umeiacha. Kwa hiyo nisome kwenye. Mimi hapa nina NIV, New International Version ninayo hapa. Inasema hivi 67 67 Psalms chapter 67 verse 5 inasema hivi: May the people praise you. Unaona, may the people praise you. Sasa to praise ni kusifu. Biblia ya Kiswahili inasema watu na wakushukuru. Lakini tafasiri inasema watu na wakusifu. May the people praise you, O God. May all the people praise you. Then the land will. Sasa hiyo will wote mnafahamu ni kwenye zile tunaita tenses ama sentensi, will maana ni baadaye, ni jambo la baadaye, sio la sasa. Sasa anasema watu na wakusifu, halafu then the land will yield its harvest. Halafu sasa nchi sasa mazao yake yatachanua. Will, baada ya kusifu, sifa itasababisha nchi mazao yake yatachanua ama yatastawi. Alafu anasema and God our God will bless us. And God our Lord will bless us. Yaani Mungu wetu Bwana wetu atatubariki. Kwa hiyo swala nchi kustawi na baraka kutujilia ni matokeo ya kwanza.
Anasema watu na wakusifu, alafu nchi sasa zitastawi na Bwana atamwaga baraka juu yetu. Kama uko miongoni mwa watakaobarikiwa sasa, simama kwa miguu yako tukamsifu Bwana. Haleluya. Yako wapi makofi mengi kwa yeye ambaye amestahili sifa?
Irabakonda saika. Nataka tuanze na sifa, alafu nyimbo za kawaida tutamalizia nazo kwenye vipengele vya kule mbele, lakini angalau tupate kama dakika 30 ama vyovyote vile Bwana atakavyotusaidia tukamsifu
Bwana kwa nguvu zetu zote. Na nimesema hivi, kama watu walimsifu Mungu halafu mageti ya magereza milango ikaachia, au maadui wakageukiana wao kwa wao, nikasema kama vitasa vya magereza. Nilizungumzia vitasa vya magereza. Vitasa vya magereza ni tofauti na vitasa vya nyumba za kawaida. Kama sifa ilifanya vitasa vikaachia, ndio nikasema mimi kansa ni kitu gani mbele ya sifa? Ukimwi ni kitu gani mbele ya sifa? Sijui kukosa chakula ni nini mbele ya sifa? Kutoolewa mpaka usubiri kisulisuli ni nini mbele ya sifa? Wasichana na wamsifu Bwana, Bwana atawajilia na atajibu maombi yenu kwa jina la Yesu. Wanaompenda Bwana tena wapige makofi, haleluya.
Usiimbe Mungu naomba, unajua sina kodi na wiki imefika. Hiyo nyimbo, hayo maombi tutayaomba baadaye,
Lakini sasa twendeni tumsifu Bwana. Amen, amen. Jamani, amen, amen. Hebu sema maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya muda huu, muda wa kukusifu wewe, muda wa kukusifu wewe. Ninatazamia baraka baada ya kukusifu, ama wakati ninakusifu, naomba sifa zangu zipate kibali mbele zako, sifa na shukurani zangu zipate kibali mbele zako, na kwenda kukusifu wewe.
Ninakiri matendo yako makuu. Ninakiri matendo yako makuu. Ninakupongeza kwa kazi zako njema. Ninakupongeza kwa kazi zako njema. Ninazisema sifa za uzuri wako, maana hakuna aliye kama wewe. Maana hakuna aliye kama wewe. Hebu kila mwenye pumzi na apige makofi nisikie. Kila mwenye pumzi apige makofi nisikie. Haleluya. Wangapi wanaelewa kile kitu nimezungumza? Wanyonyeshao sasa sio wakati wa kunyonyesha. Msifu Mungu pamoja na mwanao. Ni vizuri wakati mwingine kuuambia mwili wako, mwili utulie, nataka nimsifu Bwana sasa. Wakati mwingine pia ninaona watoto wanachukua ile tension yenu. Yaani wakati unasifu ndio mtoto mara anakuja sio kukuomba, sio nini, mara amekushika koti, mara sio amefanyaje, unajikuta unahama, unagawanyika. Lakini hebu mpe Mungu kinachostahili. Haleluya. Wapendwa, haleluya. Iko wapi mikono ya watu ambao kuna sifa inachemka ndani yao? Mikono yao niione juu. Haleluya.
Haleluya, tunakwenda kuimba tenzi namba 15, cha kutumaini sina.